Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu watazamaji wa Al Ameen TV popote mlipo, bimashiatillahi azza wa jalla, kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, baada ya muda usiopungua kama miezi 6 kutoonekana katika kipindi chenu hiki cha kuwaeleza na kuzifahamu historia za mashehe wetu, leo tumerudi tena kwa mmoja katika wazee wetu, shekhe wetu Sheikh Hamid Mas'ud Khatib ibn Uthman ibn Abdurrahman ibn Faqih ibn Uthman Jongo Mkali. Katika episodi zilizopita, katika simulizi zilizopita, alieleza shekhe, alieleza mwaka aliozaliwa, na kwa kukukumbusha tu yule ambaye ulikuwa pengine hukupata kuona zile episode zilizopita, shekhe amezaliwa tarehe 3 mwezi wa pili mwaka 1954. Lakini kumbuka kwamba alisema amezaliwa mara mbili. Amezaliwa kwa kuzaliwa, maana yake kutoka kwa baba na mama, na akawa amezaliwa kimasomo mwaka 1958.
Nane.
Uzawa wake amezaliwa katika kijiji cha Mkenda, kata ya Mwambao, wilaya ya Kibiti, mkoa wa Pwani. Sheikh Hamid Mas'udi Khatibu bin Uthman ibn Abdurrahman ibn Faqih ibn Uthman Jongo Mkali. Sasa leo tutayapata mengine ambayo yanahusiana na tarikhi yake yeye mwenyewe kutoka ndani ya kinywa chake. Niwakumbushe wale ambao pengine hii ndo mwanzo wa kuipata simulizi hii, wanao uwezo wa kufuatilia katika link ambazo tunaziweka chini ya video hii. Unaweza ukaipata part 1, part 2, part 3, kisha ukaunganisha na haya ambayo leo tunayoyazungumza. Sheikh Hamid Mas'ud Jongo, wasalimie watazamaji wa Al Ameen TV.
Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa mara nyingine tena Mwenyezi Mungu ametuwafikisha kukutana, na kukutana kwetu ni kwa ajili ya mwendelezo wa mtiririko wa maelezo ya maisha yangu katika jamii yangu pamoja na maisha yangu ya kidini. Kwa hiyo kama alivyoeleza nilikozaliwa, mwaka nilozaliwa na kuzaliwa kwa masomo, maanake ukiona kwenye passport utaona 58 kwa sababu kuna kusoma alikuwa anataka mtu awe mdogo, na mtu kuiba kwa ajili ya kusoma, iba yani unaiba usome. Leo uizi mweupe hauna matatizo, kwa sababu mimi nimeambiwa, ninayo taarifa kwamba watu wengine maprofesa nchini hapa wengi wamepunguza miaka yao ili apate akasome. Na alhamdulillah maprofesa kwa elimu yao waliorudi nayo kutoka Ulaya wametusaidia hapa kwa mengi tu. Alhamdulillah wametuongozea nchi, wameongoza wengine mainjinia, wametujengea mabarabara, tunanufaika, tunapita kwa uongo huo huo ambao unamuongopea anayetaka kukukwamisha. Sayyidina Ibrahim alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam alipotaka kumnusuru mkewe asichukuliwe na yule mfalme, alisema huyu dada yangu.
Salam.
Na ili hali sio dada, aliuliza huyo fuatana naye nani? Dada yangu huyu. Kumbe dada yake katika itikadi lakini mkewe. Kadhalika alipoyavunja masanamu aliulizwa, man faala hadha bialihatina ya Ibrahim? Kasema faalahu kabiruhum hadha fasaluhu. Kayafanya, bal faalahu, kayafanya, lakini muulizeni mkubwa wake. Ndio Ibrahim kafanya, lakini muulizeni huyu mkubwa wa masanamu huyu niliyomwekea shoka begani, muulizeni.
Mkubwa wa sanamu. Ndio.
Hawezi kujibu sanamu. Maana yake alikuwa anawaambia kwamba masanamu haya mnayoyatilia umuhimu kwa kiasi hicho hayadhuru wala hayanufaishi.
Mm.
Sasa mimi nimeyavunja, wenyewe hawajajikinga.
Mm.
Sasa nyinyi mnataka kuwalinda vipi au mnaabudia vipi? Unaabudia kitu ambacho hakiwezi kukudhuru wala kukunufaisha. Muabudieni Mungu ambaye ana uwezo huo wa kudhuru na kunufaisha.
Mm.
Na hiyo ni message alikuwa anaifikisha Sayyidina Ibrahim, na sisi tunafikisha message hiyo kwamba ukitaka kusoma na kama kuna kikwazo chochote basi hata kuongopa ongopa, ili mradi ukasome.
Mm.
Lakini usifoji wakati wa kusoma, yani usiwe na cheti cha kufoji.
Mm.
Vyeti usifoji, kwa sababu hiyo sasa utakuwa baadaye unajihakikishia kuwa na haki ya kitu fulani, kumbe si haki yako.
Mm. Kwa hiyo kufoji umri hakuna tatizo, lakini kufoji vyeti mm.
Kufoji haina tatizo, haram sana. Kwa sababu sasa mtu anataka ukose kusoma kwa sababu ya umri tu. Hebu niambie, umri tu ndio nikoseshe kusoma?
Mm.
Lakini usifoji vyeti, usifoji jina la mtu anayefanya vizuri ukalichukua wewe na namba yake ukachukua wewe ili uonekane wewe ndio umepata hizo namba za juu, alafu hiyo ni haram, haram, yani haram mbaya sana kwa kweli.
Yani kwa ala sabili almithali, mfano kupata nafasi ya kuchaguliwa kimasomo na ikatokea mtu amechaguliwa kimasomo, uwezo wake ukawa ni mdogo, ukachukua jina lake ukatumia, hii inakuwaje?
Hiyo pia usichukue hivyo. Waliopita hawakufanya hivyo.
Mm.
Sisi tunafanya lile ambalo hata waliopita wamefanya.
Mm.
Sayyidina, nimekwambia Sayyidina Ibrahim mkewe angesema huyu mke wangu angechukuliwa, singechukuliwa?
Ibrahim. Ndicho.
Wangemchukua wale mazabania. Unaona yule zabani angemchukua, angesema dadangu.
Taban.
Sasa na hii huku kama ile kusema dadangu.
Mm.
Kwa hiyo haiwezekani utumie cheti cha mtu usomee wewe. Hiyo ni haram. Mimi nakataa kwa sababu tutawatia uvivu watoto na jamii yetu tutakuwa tunaifundisha tabia mbaya ya kufoji foji. Halafu maanaye baadaye wakifika huko katika utawala watakuwa wanapokea rushwa na ni taifa litaangamia.
Mm.
Kwa hiyo tusifanye vitu ambavyo nani, lakini kwa hili tu hili si halina tatizo kwa sababu hili
Mm. Danganya umri, ingia mwenyewe darasani, nenda kasome,
alafu unakubua alafu sasa unakuwa kama hivi nilivyo mimi sasa Sheikh.
sio unachukua jina la mtu, cheti cha mtu na kifanya chako.
Unakufanya chako huyu, hapana, hiyo haifai, haram.
Mm. Haya, taban.
Hiyo haifai.
Sheikh Hamid, turudi sasa katika ile safari yako kule ulipokuwa masomoni katika mji wa Madinatul Munawwara.
Al-Madina Al-Munawwara.
Ni mashekhe gani ambao ulihudhuria darasa zao na ulipata mwongozo kutoka kwao?
Wallahi nimehudhuria sana darsa kubwa sana nilikuwa nahudhuria sana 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 ni darsa ya marehemu Sheikh Atiya Muhammad Salim, Mungu amrehemu sana.
Mm. Mm.
Yeye akisomesha sana kitabu cha Nailul Autar siku za kawaida, na akisomesha usuli alfiqhi sana.
Mm. Mm.
Ila Said Maulana Atiya Muhammad Salim alikuwa na tabia naikumbuka, ikifikia mwezi wa mfunguo sita, mwezi kutokea mwezi mosi, anaachana na masomo yale yote, anaingia katika sira ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kusomesha habari za Mtume tu, yani ule mfunguo sita ni yani.
Mm. Mm.
Na nimemsikia mara nyingi akiuliza, sasa je, unasemaje huku kusherehekea mazazi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam?
Mm.
Watu kama kusherehekea hafawa ya kumfurahia Bwana Mtume, hilo halina tatizo. Nimemsikia, nimemnukuu Sheikh Atiya Muhammad Salim, halina tatizo. Kama yanajiri mambo mengine ambayo munkar, hapo kuna ikhtilati, mchanganyiko wanaume na wanawake, kama kuna mambo ya munkarati, huo munkari lazima ukemewe na wala watu wasihudhurie maulidi yenye munkar.
Mm.
Nimemsikia Sheikh Atiya Muhammad Salim.
Mm. Na mm.
Huyu Sheikh Atiya Muhammad Salim ni mtu wa Kimasri, lakini babake alichukua uraia wa Saudi Arabia, na yeye akawa amekuja Saudi Arabia na babake.
Mm.
Kwa hiyo kasoma pale, kasoma kwa Sheikh Muhammad Al-Amin Shingiti mwenye kitabu kinachoitwa Adwaul Bayan.
Mm. Mm.
Kitabu kile Amekikamilisha yeye Sheikh Atiya Muhammad Salim, na mimi nimeipata nuskha ya Adwaul Bayani kutoka kwa mwenyewe Sheikh Atiya Muhammad Salim aliyekamilisha tafsiri ile ya Qur'an bil Qur'an, Adwaul Bayan fi tafsiri al-Qur'an. Nimepata nakala ile tafsiri kitabu kile nuskha ile kutoka kwa mwenyewe nyumbani kwake Sheikh Atiya Muhammad Salim. Na nyumbani kwake alikuwa mtu mtawadhi, nyumba haina fakhfakha wala fakhari kubwa, nyumba ya kawaida katika majumba yale ya wale watu wa masikini wa Madina, ndio nyumba ya Sheikh Atiya Muhammad Salim. Nilikuwa nimekwenda kwake kupata nuskha ile, na akanipa na ijaza ya kutali, na akanambia kama mtu ataka kusomesha msomeshe tu. Nimepata ijaza kwa sababu alitukabidhi na akatupa ijaza, ruhusa ya kusomesha midhali. Akasema nyinyi midhali talabatul ilm mnasoma Jamia al-Islamia, ukiwa na uwezo, kasema ukiwa unajiona unao uwezo wa kufanya hilo la kusomesha tafsiri, somesha. Kwa sababu naye mwenyewe Sheikh Atiya Muhammad Salim pia alikuwa anasomesha tafsiri ya Qur'ani pale Jamia, sio jamia, pale msikitini Madina.
Jamia msikitini Madina. Okay.
Alipokuwa akisomesha kule Aljamia al-Islamia, mimi sikuwahi kuhudhuria darasa yake kwa wakati huo, mimi nilikuwa sijafika. Nimefika mimi kishaacha pale. Sasa yeye kishakuwa hakimu. Alikuwa kadhi pale Madina, mahakama ya kadhi pale Madina ilikuwa wakati ule, yeye alikuwa kadhi. Lakini ndo wakati huo baada ya maghrib wal isha anafanya kazi hizo za dawa ya kusomesha Qur'ani, kusomesha tafsiri, kusomesha nani, lakini kitabu sana mwenyewe alikuwa akisomesha sana ni Nailul Awtar.
طبعا ها kiacha Sheikh Atia ni shekhe gani mwingine?
Akisomesha Sheikh. Baada ya Sheikh Atiya nilikuwa nahudhuria darsa za Sheikh marehemu, naye amefariki hivi sasa, Sheikh Abubakar Jabir Jazairi. Nimesikia amefariki hivi sasa, naye Mungu amjalie ameishi sana muda mrefu, kwa sababu mwaka 84 mimi natakharaji kutoka Madina, namaliza pale, yeye tayari kishakuwa na miaka 80. Sasa kufa, nimepata taarifa za kifo chake mwaka huu wa juzi wa jana, kwa maana yake tayari kishaishi sana miaka 100 na kitu.
Ndio.
Huyu alikuwa anasomesha, ametusomesha tafsiri ya Qur'ani kulliyatu sharia, na kadhalika nilikuwa nahudhuria tafsiri ya Qur'ani anayosomesha pale katika msikiti wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Nilikuwa nahudhuria pia baadhi ya darsa za Sheikh Falata.
Falata.
Sheikh Falata huyu aliwahi kuwa ni mkuu wa University ya Madina ile, amewahi kuwa mkuu. Baadaye tena akaondosha akaona, lakini Sheikh Falata pia alikuwa na darsa pale katika msikiti wa Bwana Mtume. Nimehudhuria darsa ya tafsiri pia, nimehudhuria katika darsa yake mara nyingi tu.
Ndio.
Na kwenda pale kwa sababu nilikuwa mimi mtwala wangu sana katika msikiti wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nikitoka pale tunakwenda Masjid al-Ghamama, mimi na Sheikh huyu Sheikh Ahmad Bawazir.
Ndio.
Tunasali pamoja nani kitabu cha Sharh Ibn Aqili hii Ibn Malik, tulikuwa tunafanya nani. Kwa hiyo tukiachana hapo basi mimi maana baada ya asri tunatalii wenyewe, unaona hivyo tunasali asri pale Madina msikitini, halafu tunakuwa tunafanya mtala pamoja sana. Nilikuwa nashirikiana naye sana Sheikh Abdullah Ahmad Bawazir, nimemkuta kule Madina, nimemkuta tena thanawi, nikashirikiana naye tukasoma wote thanawi, thanawi amma, halafu tukamaliza. Yeye akaingia kulia lugha al-Arabia, mimi nikaingia kulia sharia. Kwa hiyo unapouliza mashekhe gani nimekutana nao na nimekaa kwao kuchukua waliokuwa wanayatoa, ni wa muhimu ni hawa watatu: Sheikh Atiya Muhammad Salim, Sheikh Falata, Sheikh Abu Bakr Jabiri Aljazairi, ni mtu wa Kialgeria huyo.
Abubakar Jabir.
Na huyu Sheikh Falata ni mtu mwenye asili ya huku Mali au Togo, kitu kama hivyo, lakini watu wamehamia kule miaka mingi, kwa hiyo ni mwananchi wa Saudi Arabia. Ni mweusi kama mimi hivi, mweusi hivi hivi unavyoona mimi.
Mashekhe ambao wamehudhuria katika halaka zao ambao wamekufundisha ilmu ya akida unawakumbuka?
Ilmu ya aqida kule, kusema kweli, alionisomesha kwa kule Sheikh Saleh Sahemi yuhai mpaka sasa hivi namuona katika mitandao yuhai, na nilikwenda Maka miaka mitatu minne iliyopita, Nimemkuta pale ana darsa pale msikitini Madina. Mzee hivi sasa hivi, wakati alikuwa kijana, lakini ni kafifu albasari, hao ni kipofu. Huyu ndo anatusomesha somo la aqida. Unaona hivyo aqida hiyo, lakini ni ya Kiwahabi. Tumesoma na kitabu cha Fathul Majid, ndio kitabu chenyewe cha Sheikh Muhammad Abdul Wahhab, ndio tulichokisoma hicho.
Mimi natamani Sheikh Hamid Masoud Jongo tutengeneze siku kipindi maalum ili nikuulize ulize haya makundi makundi haya na upate kuyaeleza kwa undani zaidi, kwa upana zaidi, kwa sababu kuna wakati nikisikia nasema mfano Wahabi, huyu Sufi, huyu nani, kuna watu wanakuwa wanachanganyikiwa changanyikiwa katika masala kama haya.
Insha Allah, insha Allah tutaeleza kwa upana, kwa undani. Oh, kusema kweli, insha Allah tufikie wakati wake tutaongelea hayo.
Sababu kama mfano kuna kundi moja ili mimi si na, hata ni madhhab au ni kundi, yani mfano mashia ni dhehebu hili,
Mashia mimi navyoliona, lakini wao wenyewe ndio wanaweza wakajieleza zaidi. Mimi sio Shia, lakini mashia wapo wanaweza wakajieleza wenyewe vizuri zaidi kwamba wao ni madhhab au ni kundi miongoni mwa makundi ya Kiislamu. Lakini mimi nilivyosoma katika mtiririko wa ilmu al-kalam, ilmu al-kalam na ilmu tauhidi, hawa mashia nilivyowasoma ni kundi miongoni mwa makundi ya Kiislamu, miongoni mwa makundi ya Kiislamu.
ni kundi miongoni,
Ila watu wengine sasa kidogo wana imtiadho, wakinisikia nasema ni kundi la Waislamu, maki wengine wanafika kuwakufurisha kabisa. Mimi sifiki huko.
lakini si wanawakufurisha kwa matendo yao na kwa maneno yao ambayo huwa wanayatoa, ndio maana wanakufurishwa.
Kukufurisha huku tusilifanye jambo jepesi hivyo, hapana.
Hata mtu kama atakuwa anatoka katika misingi ya utaratibu.
Nasema hivi, kutoka katika misingi ya utaratibu, hata mtu akiapa akiapa pasina kutumia jina la Mungu, anaambiwa faqad kafara. Lakini kufuru gani? Kufuru yukhrijuhu anil milla. Mtu kasema baada ya kusema wallahi wa billahi, akasema wa Muhammad wal Kaaba mfano, wa Muhammad mfano. Je, hiyo imemtoa? Ni ukafiri umemtoa katika nani? Bali wanazuoni wengine wanasema mtu akitukana akiapa kwa kutumia Muhammad ibn Abdullah ar-Rasul, huyo anamuadhimisha tu mtume na ameapa kwa kitu cha kukiadhimisha kinachoadhimishwa, lakini hawezi kuwa kafiri. Bali kwa hiyo wengine wamesema inajuzu. Unaona hivyo? Sasa unajua ukafiri unaotangazwa ovyo ovyo, mimi siwezi kuingia huko. Ila mtu sasa yeye mwenyewe kajitokeza uwanjani, anamtukana Bibi Aisha, anamtukana Sayyidina Abi Bakr as-Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu, anamtukana Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu, anamtukana Sayyidina Uthman na anamkufurisha. Maana ukiwakufurisha, hata mimi nikikufurisha wewe, ule ukafiri kama haukuthibiti kwako utarudi kwangu. Hilo kwanza ulielewe. Sasa baadhi ya mashia wanafika wanafanya hivyo, wanamkufurisha Sayyid,
Unawaweka kwenye kundi gani?
wanafanya na sasa ule ukafiri usipotua kwa Abu Bakari utageuka, kwa sababu Mtume amesema hivyo, mwenye kumwambia mwenzake kafir, ule ukafiri kama haupo kwa yule, unarudi kwako wewe. Kwa hiyo nataka tuwe na tahadhari hiyo. Unaona hivyo? Lakini mimi sio nilioweka kuwa ni mtangazaji maalum wa huyu kafiri, huyu kafiri, huyu kafiri. Mimi sijapewa kazi hiyo. Unaona hivyo? Mimi kazi niliyopewa mimi kuwaonea huruma watu, Kwa sababu Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama, waoneeni huruma walioko ardhini hapa na aliyoko mbinguni atakuoneeni huruma na nyinyi.
Ndio.
Sasa mtu anachezea maeneo ya utelezi kama hayo, mimi namuonea huruma asije akaangukia kwenye ukafiri. Unaona, namuonea huruma kwa sababu ukiwa umeshikilia kwamba Aisha kafiri, Aisha murtadi au Abubakar amertadi, maanake ndo kafiri. Kwa kushikilia huko, ile irtidadi kama haikuwa kweli kwa Abubakari, ujue huwa hailali na njaa, haikubali kulala na njaa, inamtafuta murtadi hapa ni nani, inaweza ikarudi kwako mwenyewe.
Sasa Sheikh Hamid, nikuulize swali na kama nitakukumbusha katika zile simulizi zako ulizowahi kuzisimulia kupitia Al Ameen TV.
Uliza.
Nakumbuka hata uliwahi kupata scholarship ya kutaka kwenda kusoma Irani.
Naam, Mwaka 68 baba yangu mzazi alipokufa, mimi nilikuwa pale Tandika nasoma katika madrasa ile iliyoanzishwa ndani ya nyumba yetu tunaoishi.
Marehemu babu.
Mimi nilikuwa naishi nyumba ya shemeji yangu marehemu Sheikh Muhammad Ngongabure, Muhammad Ali Ngongabure, yeye alitashaya, alikuwa Shia.
Nilikuwa ye. Ndio.
Unaona hivyo. Baba yangu mzazi alisema kwamba yule pale anasoma pale, lakini mimi nikifa mtoeni pale.
Ndio.
Kawaambia kaka zangu, marehemu kaka yangu Sheikh Ahmad bin Masudi, marehemu kaka yangu Bwana Khatib bin Yusuf alikuwa anakaa mtaa wa Udoya, alikaa mtaa wa nani hapa Mvita. Masudi Yusuf yuko hai mpaka sasa hivi. Mtoeni pale mrudishe nyumbani. Kwa hiyo mimi mwaka 67 alipokufa baba nikarudi nyumbani. Niko pale toka 63, 63, 64, 65, 66, 67 baba amekufa, nimetolewa pale katika madrasa nikarudi nyumbani. Kwa uhodari wangu wakati huo wa utoto nafahamu kweli kweli na mambo yale babadi yale kuyazungumza kuyasema, na kasida ya Al-Farazdaqi naiimba hadha alladhi ta'rifu al-batha wa ta'atahu. Viongozi wa Mashia Ithna Ashiria hapa walikuwa wananipenda wakati ule. Sheikh Said Akhtar Livzi yule nilikuwa nasoma mbele yake, na alikuwa anakuja pale Tandika nasoma mimi na watu kina Abdallah kina nani wengine, unaona hivyo, alikuwa anapenda. Kwa hiyo siku za mambo ya Shia nilikuwa nahudhuria hapo, unaona hivyo, unaona hivyo, unaijua
Sasa umesoma misingi ile, umesoma misingi yao, Mungu kakujalia umekwenda Jamia Islamia
68 ilipokuja scholarship za wanafunzi wanatakiwa kwenda Iraki, na mimi yangu ilikuwemo, lakini ikawa kaka zangu kazuia kwenda.
Iraki ndio.
Kwambia wewe huko si ndio walikukataza babako usiende huko. Mimi mwenyewe nilitaka utoto, unajua. Wakati ule ningali mtoto. Nilikuwa naona nisiende Iraki kwa nini? Unaona hivyo? Na nilikuwa naona kawaida, lakini Mungu nakumbuka, kumbu zote ninazo. Sikutukana sahaba hata siku moja, kwa sababu wale wana mbinu, wanatizama mazingira gani waanze kutia hayo. Lakini kule kubughudhiwa ni nakuwa naona. Lakini haya sasa hivi sasa naona matusi makubwa, na wengine wamekuletea vitabu kabisa navyo, unaona hivyo, wanakupa zawadi watu vitabu tunavyo sasa hivi ambavyo wanasema masahaba hawa si waadilifu hivi hivi, masahaba hawa mbona wamelaumiwa na Qur'ani. Sasa mimi tena wakati huu nashangaa sasa. Lakini mimi tuachane na hayo yote. Mimi sina tatizo la uwepo wao, unaona hivyo, na wao wasiwe na tatizo la uwepo wangu mimi. Yani ahlu sunnati wal jamaa duniani hapa, na tena al-ashaira humu sawadu al-a'zam, ndio kundi kubwa la Waislamu. Unaona hivyo robo ndogo ndio hiyo ya hao mashia.
Lakini wao wenyewe hawakubali, wanajiona kwamba wao ndo wengi na wanafanya jitihada zao na kuna
Hiyo hapana, hapana, hapana. Ndani ya vitabu vyao wameandika, ndani ya vitabu vyao wameandika kwamba wao ni wachache.
lakini Sheikh Hamid sahibi yangu, kuna mambo mengine yako wazi kabisa, yako wazi kabisa.
Naam. Kwa mfano
Mfano Leo katika ile adhana zao zile, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna aliya waliyullah.
Ashhadu anna Ali waliyullah, ile sio kufuru.
Sitaki kwamba ni kufuru, kwa sababu katika kuna mengine yale ambayo wanatukana masahaba, wanatukana wake za Mtume, wanaueleza ule ukhiana wa masahaba kwa Sayyidina Ali. Wana mengi ambayo
Sikiliza bwana,
ndio bwana.
kuna maneno mtu anayasema kwa ijtihadi yake. Tatizo pale anapoingia katika kutukana. Kwa sababu ya nini? Mgogoro wa kisiasa kidogo baada ya kufa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ulikuwepo. Sayyidina Ali hakuhudhuria katika bai'a ya Sayyidina Abu Bakari, si mnaelewa vizuri eh? Palikuwepo na mgogoro. Mimi siwezi kukataa kitu wake kilikuwepo. Huo ni mgogoro wa kisiasa, na katika mgogoro wa kisiasa, kwa maana nani awe mtawala? Siasa maana yake ni nani awe mtawala, hiyo ni siasa. Ninachojadili mimi na ninachopinga mimi, simzuie mtu kuzungumzia ule mgogoro wa kisiasa na yeye sijui akamfadhilisha nani akamfadhilisha nani. Hiyo kama maoni yake yanaona kwamba aliyekuwa bora kushika madaraka baada ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ni Ali, hayo ni maoni yake, mimi simkatazi na hapo hajatukana, lakini subiri, kuwa na subira.
Sawa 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 sawa.
Tatizo letu, tatizo langu mimi, na naamini ndio Ahlus Sunna wal Jamaa wana tatizo lao ni hilo, yani kinyongo chao kitakuwa kiko hapo kwamba Sayyidina Abubakari huyu, lile ni tatizo la kisiasa la kugombea nani aongoze, na Waislamu wakamkubali wakambai Sayyidina Abi Bakr Siddiq. Masahaba waliofanya hivyo, sio mimi na wewe leo. Unaona hivyo, na hilo limepita. Unaona hivyo, haya yamekwenda. Ugomvi umetokea baina ya Muawiya ibn Abi Sufyan pamoja na Sayyidina Uthman ibn Affan, sawa, simetokea hivyo. Lakini sisi Ahlus Sunna wal Jamaa tunasema wama jara baina sihabi naskutu, yaliyopita baina ya masahaba sisi tunanyamaza, kwa sababu ukianza kuyafuatilia fuatilia kwanza imeshapita. Unaona tatizo tunalolikemea na hatulipendi kuwatukana wale masahaba, kwa sababu ukiwatukana masahaba unagusa akida ya sisi sote Waislamu, hasa Ahlus Sunna wal Jamaa al-Ashaira, kwa sababu sisi tunasoma ndani ya Qur'ani tunakuta Mungu anasema hivi, laqad radiyallahu 'anil mu'minina idh yubayi'unaka tahta shajara, Mungu amewawia radhi waumini waliokubai wewe mtume chini ya ule mti shajaratu ridwan.
Ndio.
Mungu amewia radhi wewe mtu huyo ukamgeuzia kibao ukasema huyu kafir au kakufuru au kafanya hivyo au kafanya hivi maneno mabaya. Kusema kweli hiyo mimi sitopenda. Unaona hivyo eh? Unakuja katika surati Ali Imran, sura gani ile? Mungu anasema wasabiquna alawwaluna min almuhajirina walansar walladhina ittaba'uuhum biihsanin. Mungu anasema radiyallahu anhum waradu anhu wa a'adda lahum jannatin tajri tahtaha al-anhar. Mungu anatangaza kwamba amewawia radhi as-sabiquna al-awwaluna min almuhajirin wal ansar. Muhajirin kina nani? Muhajiri wa kwanza ni nani? Sio Abu Bakr bwana Mtume salama na waliwafuata.
Kwani unadhani kuna wengine si wanakataa kabisa katika hao kwamba yule sio Abubakar?
Sasa hiyo kukataa, hiyo ni jitihadi yake, inawezekana akasibu, inawezekana akafeli. Unasikia bwana, hiyo ni jitihada yake ya kutafsiri, huo ni mtazamo wake wa kutafsiri.
Tutakuja kulizungumza.
Lakini sisi Ahlus Sunna wal Jamaa tunasema na tunaatakidi kwamba ni Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu ndiye anayezungumzwa pale kwamba idh huma fil ghari idh yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana.
Yule Abubakar radhiyallahu anhu, laqad fil ghari la tahzan.
Ni Sayyidina Abi Bakr.
Juzi nilikuwa nasikiliza moja katika video ambazo zinasambaa mele vizuri, sema Yule ambaye aliyekuwa naye katika pango, chozi likawa linamdondoka mbele vizuri, anatembea kwa ajili ya kumuhami Bwana Mtume.
Bwana Mtume ni nani?
Iweje siku ya kuoshwa kwake ikawa hayupo? Sasa
Masala ya kuoshwa inawezekana wewe vichekesho hivyo.
ingependeza zaidi
Sasa hayo maneno labda waseme watu wa kawaida, lakini wakiwa wasomi nafikiri wahame huko. Ngoja subiri, ngoja tutaacha.
Tuache hapo, tuache. Mimi nataka ndio.
Lakini niseme hivi, pengine wewe alivyokufa mzee Nasr Imran kafa na wewe upo hapa hapa, au sio bwana?
Nasa. Ndio, ndio, ndio.
Lakini katika waliomwosha na wewe umo.
Sikuwemo mtoto wake,
Wewe sio mtoto wake wa kuzaa mwenyewe wewe? Kulikuwa na ugomvi au kulikuwa na chuki?
hakuna, sijakataa, walichaguliwa tu baadhi.
Uliingia ukakatazwa? Watu wameteuliwa, baadhi ya watu na nani, watu wengi tu hapa wamekufa, baba zao hawakuosha wala nini, na yuko hapo barazani, kwa sababu inategemea mtu mwingine babake akishakufa, namna fajaa inayompata anashindwa hata kuingia kule chumbani. Yani masikitiko makubwa sana, babake ameondoka, sikwambii kuosha, lakini kuna watu wengi tu wamekufa, hatujaambiwa kwamba katika waoshaji alikuwa mwanawe fulani, alikuwa mwanawe fulani, na wengine tunaambiwa alikuwa mwanawe fulani fulani. Sayyidina Ali alikuwepo, wote tunakubali sisi Ahlus Sunna wal Jamaa. Wakati anaoshwa Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Sayyidina Ali yupo, ndio mwenyewe ndugu yake. Unaona hivyo? Abu Bakari sahibi yake tu, lakini sio ndugu yake. Alafu isitoshe Sayyidina Abu Bakari ndiye alikuwa anatuliza uwanja hivyo, watu walifadhaika. Sayyidina Umar anasema nikimsikia mtu anasema Muhammad amekufa naondosha shingo yake, au sio bwana? Aliyeituliza jazba hiyo ni nani? Sayyidina Abu Bakari akasema jamani, akasimama akahutubu, man kana yaabudu Muhammadan fa inna Muhammadan qad mat wa man kana yaabudu Allaha fa inna Allaha hayyun la yamut. Sikautuliza mpira. Wama Muhammadun, akawasome, kamsomea Sayyidina Abu Bakri, amemsomea Sayyidina Umar na watu wengine waliofadhaika hivyo, akamwambia wama Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul afa in mata au qutila inqalabtum ala aqabikum. Maneno haya, hii ni aya za Qur'ani ambazo Sayyidina Umar kwa fadhaa ya kufiwa na Bwana Mtume na mahaba yake alifadhaika, akasema haiwezekani hapa, lakini akatulizwa kwa aina, akatulia kwa sababu Sayyidina Umar alikuwa waqafa ma'a. Alaykum salam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Amehimiza nabia tuisome sana dini, fani kuzikimbilia kiwemo na Qur'ani. Amehimiza nabia tuisome sana dini, fani kuzikimbilia kiwemo na Qur'ani. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Allahumma